Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kombo Abdallah Kombo, natokea Dodoma. Swali langu shehe, katika kuchagua mke na katika upande wa mke kule wa walii kumchagua yule ambaye atamuoa mtoto wao, kwa mke tumeambiwa tuangalie ambaye atakuwa na dini, lakini kwa upande wa mume wameambiwa waangalie tabia. Sasa kwa ulimwengu tuliokuwa nao, naweza nikawa na tabia mbaya, lakini nahitaji mke ambaye atakuwa mwema ili ikiwezekana nibadilishe tabia yangu. Sasa mimi nimefika katika yule mwanamke nataka kumuoa na kataliwa kwa sababu tabia yangu ni mbaya. Lakini na yule ambaye yeye ana dini na ana tabia nzuri anaenda kutafuta mwanamke katika ukoo, mwanamke anakuta kuna dosari katika familia, aidha mama au baba. Sasa katika ulimwengu huu, je, tukifuata hizi haya mawaidha waliotuambia wahadithi, je, mwanamke ataolewa na mwanaume ataoa? Hilo ndio swali langu.
Mimi nasema ikiwa unategemea mwanamume uoe mwanamke ili ubadilike tabia, we mwanaume hufai kupewa mke. Sheikh Samiri Siddiq utatia nyama kwenye hili, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa yule ambaye anatakiwa akawe kiongozi na kuisimamia nyumba na familia, yeye ndo anataka asaidiwe na mke. Sio shida hiyo? Yaani mambo yamebadilika ra'san ala aqibi, kichwa chini miguu juu. Sheikh, hii shida ndio yale aliyosema Sheikh Ali Shadhu huyo. Yuko wapi? Mpe Sheikh Samiri atie nyama kwenye hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka akisema fadhfar bidhati din, lakini na upande huu asema idha atakum man tardawna khuluquhu wa dina, ni vitu viwili. Kule fadhfar bidhati din, ndani ya dini zitaingia tabia, lakini huku akataja kabisa dinahu wa khuluqa, dini yake na tabia yake. Maanake ni kwamba wewe mwanamume ndo atakiwa utazamwe sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kwa wewe mwanamume kuwa ni lazima kwanza uwe na dini, alafu uwe na tabia. Kwa hiyo sasa, kwa nini kama alivyosema Sheikh, arrijalu qawwamuna ala nisaa, na upande wa mwanamke awe na dini. Atakapokuwa na dini, maanake ni kwamba hata tabia zake pia ni rahisi kuzicontrol kwa hii dini. Kama atakuwa na tabia zisizokuwa nzuri lakini ana dini, manake anaye kawamu, anayemsimamia, ni rahisi kumwelekeza, fanya hivi, fanya hivi, atafuata kwa sababu ana dini. Lakini kusema kwamba uoe tumuoze mtu amekuja huyu atarekebishwa na mkewe, au huyu mume atamrekebisha mke, ndoa ni kitu kimoja kizito sana. Na kumpa mtu mwanao, kumwozesha mtu mwanao, tunaweza tukasema kuna riski fulani ndani yake, kwa sababu umemkabidhi kitu chako unachokipenda. Hakuna kitu kinachopendwa kama mtoto. Tena alafu binti Karima, jina analoitwa Waarabu hao wanaita Karima, maana ni kwamba ni kitu kizuri chenye thamani, kitukufu, kila utakavyoweza kueleza wewe eleza. Lakini sasa huyu binti yako huyu umkabidhi tu kwa mtu tu, na maana wewe utakuwa umeriski kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana kuna tabia pia, akiwa mtu ana pesa lakini si Muislamu, amempenda binti wa mtu, mzee anaambiwa kwamba huyu atabadilisha dini haraka haraka, mbwa tamshe shahada, mpe mke. Tatizo kubwa sana hili. Mara nyingi unakuta kwamba mabinti zetu wanaritadishwa kwa mtindo huu, sababu anayekuja kutaka mke huyu, wewe ushampima kwamba huyu anasilimu kwa ajili ya dini au kwa ajili ya mke. Vizuri ni kwamba bwana, unataka mke, kwanza hatukuozi, umesilimu, haya kwanza tunakufundisha Uislamu, haya twende msikitini, Ramadhani imefika, funga, tukufuatilie tabia zako kweli ni za Kiislamu. Hapo sasa tukishajiridhisha kwamba sasa wewe ni Muislamu, sasa yale ya Kiislamu yote unayatekeleza, Mwenyezi Mungu anajua batin kwamba pengine unaweza ukayafanya hayo Uweza ukaingia jela kwa miaka 2 ili tu, maana hiyo kwako itakuwa ni jela, kwa sisi itakuwa ni pepo. Kufanya amali njema kwa muumini kwa sababu iko ndani ya moyo ni kitu kizuri sana, lakini kwa mtu ambaye si kitu kilicho moyoni mwake, kwake itakuwa ni jela. Sasa kama umeamua kujitia jela ili upate huyu mke tu, hiyo Allahu aalam. Lakini huenda pia Mwenyezi Mungu aweza akambadilisha mtu katika kipindi kile ambacho ana practice Uislamu ili apate mke, Mwenyezi Mungu aweza akambadilisha akawa Muislamu wa sawa. Kwa hiyo tuzingatieni hivyo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walio.